Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya kazi. Hawa ni vifaranga wameanguliwa na mama zao. Mazingira ya kukaa sawa, hata kwenye mashine pia yanaanguliwa. Na unatazama video hii, kama unaweza kuhitaji mashine, tunazo incubator mashine kwa ajili ya kutotolesha mayai yote. Incubator ambayo inafaa tu kufanya kazi yoyote, kutotolesha ni mayai ya aina yoyote. Nitakuonyesha hapo mbele. Kwa hiyo hiki kinapunguza gharama. Hapa wanashinda, wanakula chakula hapa. Maji nimeyatoa kwa sababu ni baridi kidogo. Wakimaliza wanakuja kulala hapa. Hiki kimetengenezwa moja kwa moja, kina joto. Kina joto ndani. Kimetengenezwa kwa namna fulani ya ubora. Kwa hiyo hapa joto limetengenezwa vizuri humu ndani, hewa inapita, lakini pia joto limetengenezwa kwa namna nzuri ambayo hata baridi haingii na hatuhitaji kuweka tena kuwasha joto, kuweka vyanzo vya joto, taa au kuwasha mkaa. Kwa hiyo kukiwa na joto wanakuja hapa wanakula, wanajiachilia. Kukiwa na baridi wanaingia huku wanalala, bila kuwasha mkaa, bila kuweka taa zile za joto. Unaweza kuona ni kidogo, lakini sisi tunamshukuru Mungu sana kwa kila hatua. Ni kadogo ndio, lakini hatukuwahi kuwaza kwamba naweza ukafuga viumbe wakafurahia kwa namna hii. Basi kwako kanaweza kawa kadogo sana, nirudie tena, lakini kwetu sisi tunaona ni hatua, kwa sababu tulikuwa tunaweza kwenda mbinguni, kutunza utakatifu na kwenda mbinguni. Nadhani wanaonekana vizuri hapo. Hapa tumewapa tayari antibiotic baada ya kuzaliwa, hivyo ni siku ya tano kama ya nne kama sikosei, ndio siku ya nne tangu ametolewa kwa mama zao, lakini wanaendelea vizuri bila kuelewa na mama yao. Mama yao anaendelea kujiandaa tena kutaga, na hakai mbali, anafuatia watoto wake. Ila sasa kutokana na chakula kizuri na chakula, ataanza kutaga sio muda mrefu, tayari kwa kuanza kuandaa mayai na kulea watoto wengine wajao. Mfumo huu ukaendelea. Basi karibu sana kwenye ufugaji wa bata. Sisi tumefurahia sana. Mungu amekuwa akitukuzwa sana kupitia kazi hii. Karibu na wewe pia. Hao nao ni kanga. Walikuwa wadogo ila sasa naona wamekuwa wakubwa wakubwa. Wale pale ni mama zao wamekimbia, wamejificha. Ila mimi ni mtu ambaye nafurahia sana viumbe. Nafurahia sana. Nawataniaga watu nasema nafurahia nikute kanga wanapiga kelele huku, bata mzinga, bata bikini, bata pikini. Inapendeza sana. Basi tunaamini sana katika namna za kupambana tutafika tu. Ndio. Incubator zenyewe ndo hizi hapa. Hizi tayari zimeanza kutumika. Zipo mbili hapa. Tumeangulia vifaranga na wanaendelea vizuri sana, nao nitakuonyesha. Na tunamshukuru Mungu sana. Unaweza ukapata incubator hizi, unaweza kutumia hata betri ya gari, ya pikipiki pia, kama umeme unaweza kukatika. Sio zile ambazo umeme ukikatika unajua mayai yameharibika, hapana. Hizi unaweza tu umeme ukikatika unachomeka betri ya gari au ya pikipiki, kazi inaendelea. Karibu sana, shiriki baraka hii. Amen. Hawa nao ni vifaranga. Hao ndo wa kwanza kabisa ambao tumetutoesha kwenye mashine zetu zile, aina ya Kroila, mbegu ya Kenya kama sikosei. Karibu sana. Vingine vimetanyika viko nje, vinapunga hewa. Tukiona hivi tunasikia kumpenda Mungu sana. Mimi ni mtu ambaye nimeathirika, niseme napenda sana mifugo. Hata anaweza kawa nijua ukinikuta nauza kuku mtaani au bata, ninapokuwa nimemshika kama mtoto vile.
Sitaki nimvunje, unakuta umemshika umemning'iniza mabawa tu. Mimi nampakata kama mtoto, yani ndo najisikia vizuri, sijuti. Yaani najisikia vizuri, naona hata unakuta umemuuza umepata hela, lakini moyo unauma, unatamani ungerudi naye nyumbani. Ni umuone tu. Ni moyo tu wa ibada ambao unazidi kutubadilisha watu ambao tulikuwa makatili. Unazidi kujiona wokovu unazidi kuingia. Basi karibu kwenye ufugaji, kikosi kazi cha Injili. Ni kuku hawa, ingawaje ni wachache, lakini wanatosha kwa matumizi ya nyumbani, mboga, mayai, ingawaje yametawanyika wengine, lakini sio haba. Ni hatua ndogo. Tulikuwa nao wengi kuku, baadaye tuliwapunguza, tukaona kuku kidogo hawalipi sana kama bata. Kwa hiyo naongea sioni shida tukiwa wafugaji wa bata wengi, sioni shida, nitafurahi sana. Lakini bata kidogo kwa sasa wako mjini kuliko kuku. Wewe huoni soko, huoni wateja, ila niamini tu mimi nakwambia kuku wako, kuku wanatoka ndio, lakini kwa bata hapana, hawafikii. Bata wako juu sana. Kienyeji pure, wengine ni Sasso, na tumepata sasa mbegu ya kuroila tena. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hatua ndogo ya hivyo. Tayari kumbe chakula hapa. Sio haba bwana, sio haba. Basi kwa uchache wetu tunamshukuru Mungu sana sana sana. Ameni, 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 ameni. Kama hiyo haitoshi, hizi ni mboga. Tumeambiwa tulime mboga. Hizi ni mboga kwa ajili tu ya matumizi ya nyumbani. Basi ile 500 ya kila siku kwenda kununua mboga majani inakuwa tu imeshapona, ingawaje bado hazijakaa kwenye ubora sana, na hatushuti kwamba tunakuonyesha tu vitu bora. Muda mwingine unaweza ukatuelekeza kwamba hapa watumishi mmekosea, sio dhambi. Fanya hivi, mimi nilivyofanya hivi nipate matokeo hayo. Usituelekeze tu kwa sababu ulisoma, tuelekeze baada ya kufanya kitu hicho majaribio na ukaona matokeo. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa kichache hiki. Hapa pia tunakausha nyanya. Kipindi mmelima uzi ziko nyingi sana sokoni, mnanunua nyingi, mnaanika kwa namna hii. Ni njia ya kienyeji, hatujafikia njia za kisasa. Unaziweka hapa zinakauka, ukiweza unasaga, au kama hujasaga zikishakauka haziharibiki, ni muda zinakaa kama wanavyotunza mboga wa sukuma, mboga majani. Vivyo hivyo hata hapa unaweza ukaweka mboga zinakauka vizuri, basi zinakuja kufaa kwa matumizi ya baadaye. Yote haya ni kutafuta kwamba uwe na kichache lakini kitoshe, hata kama vyuma vikikaza na kuchomelewa, basi uwe unaona kesho. Ni kametengenezwa kwa ubora kidogo, sio sana ila kidogo kana ubora. Kwa hiyo hapo unaweka, unakaushia mboga, unakaushia nyanya na kitu chochote ambacho kinaweza kikafaa kwa matumizi kama haya. Basi Mungu akupe neema nyingi sana na akupe kunielewa, kama hujanielewa akupe kuniuliza. Sio dhambi. Basi hakusema ni mengi, lakini kwa sasa tuweze kuishia hapo. Amen.